Bongo Trendy TV.
Tajiri ISSA Azam. Issa, inakuwaje mzee?
One love.
Waka.
One love sana.
Hii raba yako sijai kuiona, so ya force so nini? Ni raba ambayo haijai kuonekana. Shilingi ngapi?
Si.
Adidas.
Yes bro, rangi za Wasafi na utaratibu na sheria ya Wasafi, tupo ndani ya system ya Wasafi.
Shilingi ngapi hiyo?
No njaa, no lopolopo, no daladala, no Uber. Unasukuma ndinga, full tanki, full mshahara. Yaani mwanangu, one love sana, tunafurahi.
Leo Diamond amekuja na Rolls Royce. Kulikuwa kuna story nyingi kwamba Diamond pengine Rolls Royce yake hajaweza kuilipia and of course alikuwa tembei nayo. Leo amekuja nayo. Unajibu nini ya watu ambao pengine walikuwa wanadhania Diamond ile Rolls Royce yake hana uwezo wa kuilipia ndio maana haitembei?
Niweze kukusaidia kwanza kitu kimoja. Juzi aliposti Cristiano Ronaldo, superstar wa dunia, aliposti akiwa anaenda mazoezini na Discalade, ambayo hiyo gari Diamond amempa mama yake. Ndio kaingia na umeiona mwana pua lile ndio ile ile. Ingia kwa account ya Cristiano Ronaldo, angalia pua lile ambalo mama Dangote na Uncle Shamte ndio ile ile. Kwa hiyo sasa ni ukubwa gani ambao anaonyesha? Yeye Mnyamwezi kabisa kwa kwenye Rolls Royce. Rolls Royce. Kwa ndugu yangu ni mtu ambaye tayari kishavuka, ndio maana huwezi kuja na gari yoyote msanii hapa eti ukawashtua watu. Diamond kishawashtua watu na amekwenda.
Kwenye ile list ya watu ambao walialikwa pale kwenye hii siku ya Zuchu wako mbalimbali, wakina H Baba, tumeona hata watangazaji kutoka East Africa, wakina Dua Mbuwe ambao hatujazoea kuwaona, pengine tusingekuwepo. Ni kwamba Wasafi Show mmealika watu wote ambao wanastahili kuja, hamjabagua.
Zuchu ni msanii wa Tanzania, ni msanii wa watu wote, na leo ni siku maalum ya Valentine Day, na sisi kama Wasafi tumealika watu wote ambao ni muhimu, ambao wana mchango wao kwenye game. Ni waandishi wa habari, ni watu ambao ma-influencer, waje washuhudie, waone mziki mzuri, waone utofauti wa Diamond Platnumz na mtu yeyote. Ameingia hapa, gari kali kabisa, gari nzuri. Lakini ndugu yangu, kuna mtu mmoja leo amejichanganya, ameingia na Simba, Haji Manara kajichanganya. Unaingia na Simba bro, unamjua Simba vizuri. Simba
So Manara kapoteza.
hatari wewe. Simba hatari ujue bro.
So kapotezwa na Diamond.
Unaingia na Simba. Simba. Ndio maana nakwambiaje, ukimzungumzia Haji wa Simba na Manara wa Yanga ni vitu hivi tofauti. Sana ndugu yangu.
Sawa Issa, hapo hapo. Sawa bwana Issa kwamba Dangote kampoteza Haji Manara. Speak hapo hapo kwenye ile list ambayo watu ambao mmealika ni watu wengi kabisa. Tumemwona H Baba, lakini hapa kati alikuwa anamsupport sana Diamond, jana tukaona kampost Harmonize hivi na vile. Hicho hebu tufafanulie.
Hii no comment, no comment. Nikiongea mimi niko kwenye system ya Wasafi. Mimi nikiongea ni sawa ameongea Simba. Kwa hiyo no comment, hatutoe tena kiki, kazi iendelee.
Sawa, kwa hii show ambavyo ulivyoiona na ni mtu wa karibu na Diamond kabisa tunafahamu, kwa kutathmini approximate yetu ya hii show, milioni mia ngapi zimekatika? Kwa sababu najua kwenye mia mia.
Ni kubwa sana, sio vizuri kuongea, ni kubwa sana, hela nyingi sana. Unajua kumbi hizi ziko ngapi? Ziko kumbi 4 hapo. Kumbi zote zimechukuliwa na mapambo hayo live, kwa hela nyingi sana. Ukiongea utasikia huyo chawa Diamond. Kwa hiyo tukae kimya tu, tuombee dua watu wafikie hatua hii ya Diamond, na Diamond hajaanzia hapa, kaanzia chini, na moja ya furaha ni dua za Watanzania, na sisi kama Watanzania tunasikia raha.
Okay, sawa. Issa, kwa unavyofahamu, hii inakuwa ni invest kubwa Diamond kwenye show ambayo amewekeza kwa msanii wake. Tunakumbuka wakati Mbosso anatambulishwa ilifanyika investment kama hii.
Kwa msanii huyu hapa nikukumbushe ni ya pili. Ya kwanza ni ile ambayo tunamtoa. Mtoto amjui. Tukamtoa Zuchu, ile ambayo alitia nyingi sana Simba. Yaani kwenye kazi nasema una beti kwa sababu ana akili nyingi akafaulu. Na hakuna kazi kumu, hamna kazi ngumu duniani kama kumsupport mwanamke. Kwa sababu mwanamke ana vitu vingi sana. Unaweza kuwa unamsupport ndani ya miezi 7 ukuta mjamzito.
Sema hii hapa bwana, red carpet yetu imenishangaza kidogo. Nimeweza kuona kwenye MTV kwamba kuna hostess and then kuna red carpet za online media. Kibongo bongo inaweza kuwa kama ni ya kwanza au ya pili. Mlifikiria nini extra miles kufanya kitu kama hichi ambacho leo kimefanyika?
Kila jambo ukiona Bongo linaanza kubwa sana basi jua anaanza Diamond. Msuko wa nywele, uvaaji wa nguo, unywaji wa ndevu, Diamond anaanza. Na anaanza kwa sababu gani? Anatembea sana. Anatembea sana na watu wengi wanampenda. Kwa hiyo akiona staili yoyote anaanza, basi ujue watu waelewe hicho. Na upande wa video nzuri za muziki, kaanza yeye. Nenda kamwambie, angalia video kali ile. Msafi kabisa, video safi kabisa. Mpaka leo unaangalia video ile.
Issa, kwa investment iliyotumika hapa kwa Zuchu tu, kwa wasanii wengine wa WCB haiwezi kuleta wivu, maana investment ya show za Zuchu ni kubwa sana.
Hakuna wivu, kila msanii ana package yake, ana mkataba wake, ana sheria zake, na sisi tunafanya hivyo kwa kutokana na sheria. Ndio maana ukipewa mkataba unaambiwa ukausome wiki nzima, kwenu wameridhia, mama yako ameukubali, mwenyewe umeukubali, je, uko sahihi, akili yako ni nzima, au unaambiwa saini, tia fingerprint yako hapo. Kwa hiyo Wasafi bana hakurupuki.
Kuna clip ambayo ilitembea, Diamond akionyesha saa yake wakati anaenda kushuti, na alisema ni samba expensive kweli kweli, milioni 60 za kibongobongo zimekatika na hawezi kufanya ule janja janja kuzama naye kwenye bahari. Tuseme investment ya Diamond katika madini yake unavyofahamu kwa exploit pia kama mtu wake inaweza kavuka bilioni 1 madini yake yote.
Hela nyingi sana, hela nyingi sana ni nyumba Sinza, nyumba Magomeni, nyumba Kinondoni. Kuna nyumba ilikuwa inauzwa Kariakoo, ilikuwa inauzwa bilioni 1.5 Kariakoo pale. Nikamfuata simu nikamwambia vipi, akaniambia Issa kule mimi sio mahaba yangu. Mimi bana mgonjwa sana wa baharini baharini huku. Na kweli Mnyamwezi yule ametembea sana, kwa hiyo anataka sema kwamba hata kama hamna umeme apate baridi. Yeah.
Okay. Diamond amekuwa ni mhubiri wa kusema kwamba hawezi kuvaa vitu fake, and that's why juzi kati alinunua miwani ile ni milioni 8 kama sikosei. Anakuwa ni msanii kibongobongo miongoni mwa wasanii ambao wanafanya show off, and of course show off ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha msanii kama amekuwa na yuko real. Speak about hapo hapo, kuna watu pengine bado wanaendelea kumcrush Diamond kuhusu vitu vyake ambavyo anavinunua. Hawa watu tuna define vipi still Issa bado kama unamwataka Diamond, why ananunua vitu expensive, kwa nini atuonyeshe?
Diamond afanyi kwa ajili labda ya kitu fulani, sawa? Anafanya kwa sababu ya anawainspire sana vijana kwamba inawezekana. Inawezekana kwa umri wako wowote. Inawezekana. Inawezekana hata kama ukiona kitu. Pambana utafika huko. Diamond ameanzia chini na amefika juu. Leo hii Diamond amekuwa ni mkubwa sana na anavaa OG, anavaa vitu vya hela, lakini Diamond ndo msanii anawasaidia watu. Diamond ndo msanii ambaye sasa hivi ahesabu fedha kwa mate tena. Yaani ni pap kibunda. Pap, kwa sababu kuna wasanii akihesabu hela mpaka fanya. Sasa ndugu yangu mate yangu yatakauka hayo.
Anatumia gari gani, ya blue nyeusi?
Nyeusi.
Kwa maana anaongea na simu benki.
Nyeusi. Ya, nyeusi, nyeusi.
Sawa bwana Issa, mimi sikupotezee muda, umependeza, lakini ningetegemea labda kwa pengine tunafahamu wewe bwana uko na sunna nyingi katika sunna zetu.
Mimi na wake watatu, sasa wake watatu wangekaa wapi hapa kaka? Sina, ningeharibu shughuli. Na wake zangu wote wana shape, sasa nikiwaleta hapa balaa shahe, na unajua mji ulivyo ushahe, mji wa mtaani huo. Wake watatu, watoto sita.
Issa bwana, mimi nakushukuru.
Issa, ngoja ngoja kabla tujamaliza. Inaonekana kwamba mmefanikiwa kuibomoa ngome ya Konde Gang.
No comment, no comment, sio swali, lakini tumefanikiwa Jumatatu kuwa Jumapili. Tumefanikiwa Jumatatu kuwa weekend. Tumefanikiwa Jumatatu kuwa ni siku ya bata. Tumefanikiwa Jumatatu sio tena siku ya kazi. Tumefanikiwa kwamba ukiwa na fedha kuna siku maalum. Tumefanikiwa Diamond hashikiki. Tumefanikiwa kama unabisha na wewe iga.
Okay, Issa bwana, mimi nakushukuru sana.
One love sana, one love sana.
Bongo.